Ya, poleni watu wangu. Nimekuwa msick kidogo ndio manzi. Sijatoa episode major major lately. Ya, unajua hizi episode zangu lazima nikue chonjo ndio niweze kumpatia poa. Aha, au sio? I hope mko sawa watu wangu. Mi niko sawa. Nasukuma maisha kama kawa kama dawa. I hope mnaona kakakona. Nimesema wacheni nimuonyeshe kakona kingine ka studio. Kazuri sana. Wenye hamjakuwa mmetembea huku kwa hii studio, at least muone tuko na kona. Tuna makona kadhaa za podcast. Safi safi sana. Ndio at least tunakuwa tukichange change hapa. Unajua si kila mara githeri githeri tu. Githeri leo, githeri kesho, githeri kesho kutwa. Lazima saa ingine unachanganya kamukimo hapa na pale. Kila kona at least mnafurahi kidogo mkiona kume change change. Otherwise, tuende kwa story mara that story ni sensitive. Nitaficha jina, nita change story kidogo pia. La ndio iweze kufichika vizuri. Haya. Msee wangu Mkenya ameishi hapa karibu miaka kaa 15 hivi. Hiyo ni kitambo, alikuja mbele yetu kitambo. Kufika hapa amekaa. So not long ago, maybe about 8 years ago. Jamaa amegonga maybe kafote kafote kameingia. Na ujue kafote kakiingia watu wangu, akili huanza kukimbia. Mi kutoka nigonge fote, guy, silalangi poa saa zingine. Nashindwa guy, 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 guy. Zile dream zote. Zile dream zote. Nakumbuka watu wakisema tukiwa dogo, tulikuwa tukisema guy ukigonga 45 na hujamake wewe kuisha. Oi. Siamini. Nilikuwa kwa ka conversation kako one time back then. Na ndio hii 45. Watu wangu, kumbe 45 bado tungali wachanga, tungali wachanga. So nyi watu wako 30s, kwanza 30, 35, 28, 29. Hebu mujikakamue na msidharau mtu wako 45 na anang'ang'ana. Manze, hiyo miaka ukimbia, hiyo huwa inakimbia mbaya. But huyo mzee wangu ni hivi. Amefika 40, aka kidogo at one point akaanza kusikia tu maumivu maumivu hapa na pale, hapa na pale tu maumivu. Jamaa ako single, hajaipata mtu. Well, unajua unapata mtu lakini hamjaipata watoto, hii relationship hapa na pale. Si ati hajaipata mtu. Anaishi maisha yake vizuri. Ako na dem hapa dem pale. So unajua life hapa huenda inakuwa, things happen. But ako single at this point, eh? Na ameona life yake ina flow sana. Ako na kapesa, ako na deni deni hapa na pale, regular lifestyle ya watu, si ati ni mdosi or anything, but ana hustle like anybody else. Najua always una hustle, kuna kamjengo maybe Kenya mahali, maybe mamako anamaliza project lazima umsaidie, maybe pia we una mavitu kadhaa unadu, maybe una kabiz ka mimi nina kabiz hapa ninang'ang'ana nako ka succeed, regular life, maybe una job. Yeye alikuwa na ka job, but siku moja akaamka na maumivu. Akaona, wacha niite daktari. Ni jamaa tu, ako na insurance yake, ako na daktari wake. Akapigia doki akaambiwa, you know what, leo leo akuja kwa ofisi, tuko na ka slot mahali unaweza ona daktari. Jamaa chui akaona, si feel poa, nasikia kakizunguzungu kwa mbali, ka headache headache, nasikia tu hivi hivi. Akaenda pale akachekiwa blood pressure iko sawa, akaangaliwa ma vital signs hapa pale ako sawa, akafanyiwa blood work, akaambiwa wenda home, hatuwezi kakupea anything sahi juu hatuoni kitu. Akaenda home na aka relax, alichukua day off kidogo, akasema wacha nitulie, ana job poa, anaweza chukua days off, Ako na insurance, ako na nini, ye udu job. The next day akapigiwa simu na daktari, akaambiwa, my friend, na madaktari wa huku ni wenda wazimu. Akaambiwa, my friend, come to the office right now. Not yesterday, not tomorrow, but right now. Jamaa akauliza kwani ni nini? Akaambiwa, we kom muja kuja bana. Akaenda kuta yule daktari mzungu na tufaili twake hapo. Akaambiwa nini, nini familia yako kuna nini nini, maswali zingine za upuzi, kuna nini watu wako na kansa hivi ama nini? Akaambiwa akasema sijasikia na sijaona familia yangu, kuna watu wamezaliwa hivi na hivi. Hakuna. Daktari finally akamwambia wacha nikupatie, it's bad news but it's good. Pia ni tume discover saa hii at least uko na miezi 6 ya kuishi. Wa jamaa anashindwa, huyu ananiambia at least ni vizuri, ana miezi 6 ya kuishi. God, watu wangu, ni a beautiful sunny day like today. Na hiyo kizunguzungu nikaa ilikuwa imepotea potea kidogo, alikuwa na feel better that day. As a matter of fact, alikuwa ambie doki ana feel better. But doki ndio anamwambia, Buda, uko na kansa. Hatujui ni kansa gani exactly, but ni kama hii kitu nika iko kwa damu, iko everywhere. Na uko na miezi 6 maximum ya kuishi. Hey, jamaa alikuwa ina shock but hakuongea mob. 6 months. Miezi 6 ya kuishi. Imagine, yani jiimagine wewe hapo umepewa miezi 6 ya kuishi, unaambiwa ujipange na miezi 6. Na unaambiwa hiyo ni good news juu wange discover later ungekuwa na miezi kaa 2 tu. So hiyo ni good news. Akaambiwa kama unapenda watu na familia, anza kuongea nao. Kama una vitu una need kudo kabla utuache. Na pia tuna counseling sessions hapa. Unaweza kukitokezea every week. Unaongea na one of our good counselor. Na we are with you step by step. Jamaa hakuwa dramatic or anything. Alisema, oh, okay, 6 months. Daktari akajaribu kumwongelesha, akamwambia no, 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 wacha niende home. Wacha niende home. Jamaa hakuwa naamini, alikuwa tu dumbfounded. Hakuwa, yani unaambiwa uko na guy, unaambiwa una 6 months za kuishi, mpaka hata mimi mwenyewe nashtuka. Guy, nikiambiwa na 6 months leo guy, sa utadu manze, utadu nini? Buda, ukiambiwa una 6 months utadu wa? Jamaa alienda home, hakuambia mtu, alienda keti kwa nyumba, akatulia, akajaribu kuidigest, akajaribu kuidigest, watch TV, na ashindwa hii ni nini, hajaambiwa ni nini exactly, but wa daktari amesema wanafanya uchunguzi zaidi, but he's so sure ni cancer, but they'll figure out how to maneuver it. Lakini amempromise no matter what they do, miezi ngapi? 6. Ndio hiyo ni day 1. Midnight, jamaa amejaribu kulala. Noma. Halali. Anajipata ameamka. Anajipata ameamka, ana sweat. Hajui kama ana sweat juu ya hiyo ugonjwa ama ana sweat juu ya kupanic, juu ya kansa. Hajui mbona ana halali. Ana mafikira. Anaanza kutoa machozi na hataki kulia lakini analia. Ai kali.
Anazunguka kwa nyumba kama mchawi the whole night. Jamaa alishindwa na kulala mpaka ikabidi akapigia sistake simu. Shiro, guy Shiro ako Kenya. Pigia Shiro akamwambia, ni aje, uko aje? Ah, mi niko sawa, ndio nimetoka my errands, niko hapa na hii, ninarudi home. Ah, bro yake na huyu saa bro yake akamwambia, unajua ni aje Shiro, aki siwezi lala, lazima tu nikuambie saa hii juu sijaambia mtu, na usiambie mam, na usiambie mtu yoyote. Aki leo nilienda hosi nikaambiwa nina kansa na ninakufa in the next 6 months, sitakuwa kwa hii dunia. Msichana yeye ndiye alipanic. Alipark gari hapo kwenye yuko katikati ya barabara, hizo mabarabara Nairobi, traffic pipi pipi. Ilibidi watu watoke kwa gari, wamtoe, wapark gari kando, wamcool down. Brother yake ako kwa simu, ameshindwa sasa, huyu msichana ametupa mbao ni aje? Watu on the other line, msichana amehang simu finally. Msichana akakuliwa down na watu raia, kaulizwa unaweza drive? Naweza drive. After ameona ame cool down akaendelea, akapigia brother yake tena. Sasa itakuwaje, itakuwaje? Waliongea na brother yake mpaka asubuhi. Brother yake huyu jamaa wangu akijaribu saa kucool sister yake down, sister yake ndio amechizi, amechizi, lakini amemwambia usijaribu kuambia madhe juu madhe anaweza die. Ukimwambia anaweza die. Kama we una chizi hivi, madhe anaweza die. Day 2, day 3, day 4 imefika, day 5 noma. Daktari anasema hey, hii kansa yako imepatikana. It's a rare form of cancer, lazima tufanye uchunguzi zaidi tuone how tutaanza radiation. Inaitwa radiation? No, chemography. Inaitwaje? Inapotea aje hiyo jina? Chemo. Inaitwa chemo. Sijui mbona nimeenda mbali ati radiation, chemography. Saa hizo words zimetoka wapi? Chemo ndio hiyo. Sasa jamaa ame cool down hata yeye in 5 days ameanza kuaccept. Jamaa wake anaitwa Otis, Canada, one of his best friends. Akajipea nguvu akamwambia, hey, ni aje Otis, simu. Ni hivi. Manze, in 6 months mi namunchoka. Otis anauliza unamunchoka unaenda wapi? Si tunajua we utembea, si umekuja Canada. Mwambia this time bana ninadai. Daktari amesema niko na 6 months. Otis naye akapanika, alishtuka, akashtuka. Jamaa akamwambia wacha umbwak ni buda. Nimekuita ndio we mwenyewe unijaribu kunisaidia na mawazo. Mi sasa ndio nitaanza kukusaidia. Otis aka cool down akasema by the way pole. Hii. Wacha tu figure out. Wacha ni man up. So mtu wangu unadai aje? Mi kenye naona, Otis akaambia huyu jamaa, unajua bucket list, kitu yoyote umewahi taka kufanya, kani kutembea mali, kani kupari, tembea. Otis akamwambia ni aje, tunaenda trip, si wewe usema unatakaga kwenda Vegas, tuende Vegas tuchape gambling, ufanye kenye unataka for one good weekend, na between now and then ufikirie what else you want to do. One month imeenda, month 2 imeingia. Watu ameambia Otis, madhe yake ameambiwa na Sis, news imeanza kuspread. Month 2 ni watu, oh, ni aje guy msela, mbona hujaniambia uko msik? Ni kweli uko na another 5 months? Jamaa akamwambia hey, ami namunchoka, namunchoka. Inasemekana daktari ameamua namunchoka. Ndio hata nimeendaenda places na ni, nimekuwa nikitembea. Mwezi mmoja imepita, Jamaa wamechapa trip, Otis amechukua maof kadhaa, wameenda na yeye. Wamekula happy, wameenda every corner of America, wamefika Canada. Vacation ya Otis ikaisha. Otis amerudi. Watu wameanza kupigia jamaa wangu simu. Month 2 imeisha hivyo hivyo na news kuspread. Month 3. Saa hizi hiccups zinakujaje katikati ya episode? Month 3 imeingia. Watu wangu. Jamaa moja wa ATL alikuwa akiuzia watu magari. Ni beshte ya huyu jamaa wangu. Amepiga simu na huzuni, buda, nimesikia, mbona hukuniambia? Si angalau ungenishow at least ni kama nikuone nini. Jamaa na sympathize, lakini kati kati ya conversation hapa ndio kunaanza kuwa interesting. Jamaa akamuuliza, ndugu, si unajua nilikuuzia gari bana na bado umebakisha za okaa tatu. Unaonaje? Unaona kaa utaweza kunilipa kabla hiyo miezi ingine ine ishe? Aki walai nimesota guy. Jamaa wangu ndio akaanza kuona reality. Anaona haya hana do enough vile ya kufanya kila kitu anafaa kudu, ako na tu deni tu wenyewe. Na hii ndio mtu wa kwanza amemwambia ni aje deni yangu. Jamaa amekuja na uzuri ndio, lakini katikati ya conversation, ni aje kadeni kangu. Hapa ndio unajua guy, watu hata huku unakufa kesho, mtu atakuja kudai vibaya sana, kwambia buda, usikufe na pesa yangu. We noma noma, watu wangu. Kidogo a week later, dem mwingine, kale ka 1200. So nakumbuka tulikuwa tunaenda trip mahali, unakumbuka hiyo time nilikupeaga ile 1200 nikakwambia hata usijali utanilipa baadaye. Sasa itakuwaje? Na ni after amesympathize nini guy, watu wana madeni wakaanza kutokezea. Ni deni zenye, well, jamaa alikuwa na dos, sijui deni alikuwa ametoa wapi hapa na pale. Ya gari ni reasonable, but alikuwa na ya huyu demu ya 1200. Dem akamwambia sika 1200. Jamaa akamwambia, akacheka tu akamwambia, usijali nitakulipa. We buda, month 4 imeingia. Jamaa akasema ame settle down kwa akili, anajua yeye anaenda. This time skin yake imeanza kuwa pale pale kidogo. Saa ingine anaamka usiku tu anatapika, saa zingine hajisikii poa. Anko yake akatoka Kenya akakam kumvisit na kazini yake. Wakaspend a whole week pamoja. Kazini yake anamkumbusha, ni aje, unakumbuka raundi zetu za Makongeni pale, za wapi pale ghetto, unakumbuka tuki chill down tu, unakumbuka tukiiba maembe alafu tunadanganyana ni umbwa zimeiba, kumbe hakuna kitu kama hiyo, umbwa ni lini nakula maembe. Wanajikumbusha venye walikuwa wanadanganyana ati umbwa zimekula maembe nini. Stori za utotoni nyingi nyingi, manoma zenye wamepitia pamoja, games wamecheza. It was a nice week. Hey, it was a nice week. Alafu after that wakarudi home. Akaamua, you know what, wacha ni document hii kitu. Akaamua aanze kurecord video, na hizo video ataziload zote YouTube kabla afikie mahali pa kudai. Akaanza kurecord video about life, ndio at one point akarelease moja mbili. Guess what, hizo video zikaenda viral, zikaanza kuonekana venye ameambia watu guy ninadai nini hivi vile. Ai, watu wakapata interest, wakaanza kuwatch video, akaanza kuambia watu. Siku moja Aka break down, akaanza tu kulia katikati ya video akiongelesha watu, akasema, "Guy, nimebakisha miezi 2. It seemed like 4 months ni refu, but nimebakisha miezi 2." Yeah. Aka break down, akaambia watu, "Manze, live your life. Iku hustle kwingi extremely, ukipostpone your life, una hustle, una postpone life yako ukihustle tu, ukisema one day, one day, one day, itakam kukuramba." Akaambia watu, "Manze, you have to live your life." Jamaa hata macho imeanza kusink kidogo, hajaanza chemo bado. Imagine madaktari wameshindwa ni aje, amefanyiwa blood work kama 100. Madaktari wameshindwa kabisa, hii ni nini, hawaja pinpoint, but wanajua hii ni lazima ni cancer na hii kitu inamtake quickly, na every time anaenda hosi ndio ana confirm vizuri, naona wewe blood count yako, body yako ina give in, organs zako zina give in polepole. Alalalala, jamaa ndio huyo ameanza kuwa weak. Month 5 imefika, kimtu kingine kimetokelezea tena, "Deni yangu buda, una pesa zangu." Jamaa alicheka akamwambia, "Guy, hiyo ilikuwa ni deni, shika ndio hii." Kidogo church fulani hapo ika come together, akamuuliza tukuchangie kidogo ya pesa pesa ya kulipalipa na ya kukukeep comfortable. Akasema sawa. Hakuwa na energy ya kuargue ama nini, akasema sawa, nichangieni. Akachangiwa, watu walichanga. Yaani watu wakijua unakufa watakuchangia, watakuchangia, we watakuchangia, hey, watakuchangia. Watu wetu wanajua kuchangiana vifo na kuchangia kujenga kanisa na kuchanga watu wakiwa wagonjwa. But kusupport business yako ni ngumu. Wengi wengi hawata support biz. Hey. Kukusupport tu generally, uko tu na noma fulani, maybe una need kusaidiwa hapa na pale, saa ingine ni ngumu, lakini ya kifo na ya kujenga kanisa, Waafrika hiyo wanapenda sana. Alichangiwa karibu $40,000, nikawa nataka kumsindikiza vizuri. 40K within a week or two imeingia. Jamaa akasema tu ataendelea kuvlog na akalipa deni zake zote, hazikuwa nyingi, hata hazikuwa zimefika 5,000. Akalipa ile gari, akalipa watu walikuwa na mdai wawili. Akasema alhamdulillah, thank God nimemalizana na nyinyi, pesa ingine. Akaamua atembee tembee, akazurura dunia, hata kumaliza ngiri 5, bado kuna kaa ka 30,000 kamebaki hapo. Na job aliambiwa, wewe, ukisikia uko nafuu, we rudi. So job si ati alilose, but aliacha kufanya job, but alikuwa na option ya kurudi. Walijua huyu anaenda, lakini walimwambia unaweza rudi in case upone. We mwezi ya 6 inaenda kufika, ako mahali na maboys, amechill kidogo, alafu kidogo amecollapse. Maboys wanaona ndio hii, ndio huyu anaenda. Alichukuliwa hapo na ambulance. This time alipelekwa in a major hospital ingine tena in the same state, sitasema ni state gani. Akapimwa tena, akapimwa tena, akapimwa. Aliamka baadaye, but ako weak, skin iko blue black, nikaa mtu anaenda kukufa bana, nikaa ameanza kudie. Manzi amekonda, nikaa ako 2% fat. Na alikuwa mtu afya afya kidogo, jamaa mrefu hivi, so venye urefu yake anakaa mkonde mrefu. Yeah, unaona huyu mtu anatuacha. Hata watu wakaanza kuona yeah. Hata church wenyewe walikuwa wameanza saa kupanga panga ma meeting, hey, huyu msee alicollapse jana nini, maombi. Wengine wanaomba kusema adios, but kuna wengine church wanaomba for a miracle. Unaniget? Huyu jamaa ashakuwa, community imesema haya, huyu anatuacha. Aliamka hiyo asubuhi hosi, Akiwa tu very weak. Daktari akakam, this time ni daktari different. Najikuta iya, kumbe niko hosi ingine. Aliambiwa uliletwa hapa na helicopter, by the way, we ulikuwa unaenda. Hosi ingine iko out of the area. Tuseme mnaishi ka town kadogo, alipelekwa the major town, at the major hospital, iko na kila kitu, equipment yote, kila kitu. Madoki walikuja, akuja mmoja, walikuja kama madoki watatu. Wamemzunguka wakamwambia, "Hey, we have something to tell you. First of all, it's good news, but then it's not so good news." Wakamwambia, "We'll start with the good news. The good news is that we've done so many tests last night, today. We've been testing you because it looks like no one has been finding what's the problem, and every doctor out there has been saying you have cancer. But we've realized you do not have any cancer. We've realized you have an autoimmune problem, sijui deficiency, autoimmune disease, ni illness, si disease, si ati virus ama nini. Akona situation yenye mwili yake inajikula, na this situation haina watu wengi, huwa inajimimic kama cancer. And we are sorry that the doctors that have been treating you have never had such an experience. Here we've discovered you do not have cancer. It's a good news. And this disease we are talking about can be healed in a matter of weeks. So we are starting treatment today. The bad news is that you have that immunodeficiency, something, something, oh, sijui whatever. Mwili yako inajikula. We'll start by a major blood transfusion, and then we'll start taking some medication. Within a week, you should start feeling better. Ai, jamaa alijishika hivi akasema, "Woi Ngai mwathani." Amechangiwa pesa, ameandika hata obituary, amejiandikia obituary yake, ameandika will. Pesa amechangiwa, amejaza pesa kwa account, alikuwa zitume kwa sizi yake. Hey. Ashaambia kila mtu yeye anaenda. Ameanza hata channel, anaambia watu ameenda. Channel inaenda viral. Watu wanajua huyu ni arathiĩ meni, ni arathiĩ. Home Kenya kuna prayers every day za kumwombea a survive. Prayers every day. Yani every day kwao, madhake, gukake. Jamaa alikuwa ashasema azikwe next to the grandfather. Alikuwa ashasema azikwe next to the grandfather. Hey, yawa. Life alishindwa, how am I going to live a normal life again? Akaambiwa, no, we'll give you, we won't actually let you out of the hospital. You have to go through therapy ya kukurudisha back to how you are. Na any medication, anything, any expense yenye imetumika kwa hiyo hosi na hiyo ingine, hiyo pesa yote itarudishwa kwa akaunti yako yenye umespend, yenye ina haujaspend inaweza rudishwa kwa insurance, because ni makosa ya hospitali. It's not a malpractice, so si ati alipromisiwa atalipwa do, hangeweza kusue hosi because it's a very rare situation na only few doctors know about it. So hakuna mtu alifanya makosa hapo, hakuna vile. It's something new. Only very, au madoki wenyewe wamekuja kumwambia they are very old, wako experienced. Hawa watu kitu hawezi ni kuleta mtu back to life after amezikwa. Karibu kikufa tu sahii anaweza kakuita back, ni venye ni wanoma, ni wanoma. Yeah. Eventually jamaa alipeana news na akaambia watu kwa YouTube, "Hey, I'm not dying." YouTube walikuwa wamechanga pesa pia.
Wengine wanamtumia gifts. Wengine waliamini, wengine walisema that was a scam, you are scamming us. Lakini akawaambia sasa ni mscam aje, si mnaona hata mwili yangu. So watu wabaya walisema wanamscam, but walikuwa naona mwili yake inaenda down. Si scam. Jamaa within a week, 2 weeks ameanza kurudi normal. Wase wenye waliitisha deni zao na ubaya, wengine hawakuwahi muongelesha tena juu ya shame. They felt ashamed. Wengine walienda kuwa closer to him. Wengine walienda wamechange life. Hakuwahi rudi job tena. Hakuwahi rudi job. Alisema yeye ataendelea kucreate content ya awareness na nini, mambo ya living your life, your true life. Hii story ni ya ukweli kabisa watu wangu. It might not sound real, but hii story ili happen. Ili happen Dallas, Texas. Lakini sitamwambia kaa ni Mkenya, ni Mtanzania, ni mnani. Siezi. But hii ni story ili happen. Na huyu msee up to today anakulaga happy yake, channel yake ya YouTube inamlipa, akopoa, he lives his life. Na kazi yake ni kuambia watu you need to live your life na kushow watu where to travel, things to do, how to treat one another. Hey, ile 30K alibaki nayo, aliambiwa baki nayo tu, ilibidi abaki nayo, atarudishia kila mtu, hakuna mtu atakubali hiyo pesa. Of course kuna wengine waliongea mbaya, but haikuwa kansa. Kenya nayo ilikuwa celebration. Kenya pale walidhania ni miracle. Kanisa ilisema maombi yetu imeenda through. Imefanya Mungu akabadilisha ikakuwa si cancer tena. This was cancer but Mungu amebadilisha. So wenye wanaamini ni miracle walisema ni miracle na ni miracle. Na si miracle, miracle yenyewe. Walisema hii ni miracle, so wakarejoice, kukakuwa party, jamaa visit home. Watu wangu, hii lesson ni kubwa sana. Live your life like you're dying tomorrow. Every day ukiamka ufikirie, live your life like there is no tomorrow. I think you'll live a better life. Hata kasa zingine unaweza miss your mentality ya living it like there is no tomorrow. Try always to remember, live your life like there is no tomorrow. Kama ni biz, watu wangu, ilifika siku moja nikasema mimi I'll live like there is no tomorrow. Ndio nikaamua nitaanza biz yangu, sitasema kesho. Nikaamua nitafanya vitu zangu, sitasema ni kesho. Nikaamua nitaoa, sitasema ni kesho. Nikaamua nitafanya everything possible I can do for me, sitasema ni kesho. And I will not be afraid to live my life now. Sisemi u live irresponsibly, but usiishi ukijipima sana. Najua there is sacrifice, always you have to sacrifice for your business to grow or your entity. Kani nyumba Kenya unajenga, anza kuijenga leo, sacrifice leo. Usiseme utangoja mpaka umalize umalize school loan kwanza. Do it today. Kama ni kupenda, penda leo. Kama ni bibi yako, jaribu mpende leo the most you can, as if there is no tomorrow. Kama ni watoto wako unawalengalenga, hauwa spend time now, spend time na wao leo, 'cause you never know. Ingekuwa ni wewe umepewa hiyo 6 months na ikuwe kweli ni cancer, ungedu. Unaona huyu jamaa time fulani alilia akalia akasema, guy, I've been living my life hustling and now I have 4 months remaining. Alilia akalia siku moja mbele ya kamera, na hiyo video ilienda viral sana. You know what? Hey, live your life like there is no tomorrow. Watu wangu, hata kama wewe ulikuwa unataka kununua shamba mahali, kuja pale Vipingo, nunua kashamba leo, usiseme kesho. Nunua kashamba leo, usiseme kesho. Nunua na Optiven.
Juu ndio imesponsor hii video. Nunua na Optiven, kuna shamba za Nanyuki, kuna za Ngong, kuna za wapi. Clean company, clean company. Kuna shamba 1 star, 2 star, 3 star, 4 star, 5 star. Vipingo kuna 4 star na kuna 5 star. Mimi niliamua 5 star. Unaweza amua 4 star, ziko hapo same area. Difference ya 4 star na 5 star ni kuwa mimi niko na Cabro Road inakuja mpaka kwa mlango yangu. Ikiwa 4 star, Cabro Road inapitia hapo kando tu. The interior roads ni Maram Road. Chukueni shamba na munidungie kama mnataka kuichukua, nitamsaidia na mpate ka discount kidogo. But live your life like there is no tomorrow. Hiyo ya Optiven ni advert tu nampe, ndio nisaidike pia na musaidike, musaidike. Good land. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nime shukran.